Kareria kwa taarifa hiyo. Sijui mtazamaji una maoni gani kuhusiana na taarifa hiyo ya Shadrack Kareria. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Look Up TV. Sasa ni dhahiri Kenya inashuhudia tatizo kubwa la kiuchumi ambalo limeipa serikali changamoto ya kulipa mishahara ya watumishi wa umma. Katika kongamano la kuzindua ripoti kuhusu utendakazi wa umma Nairobi, Rais William Ruto amekiri serikali imekumbwa na uhaba mkubwa wa pesa kufuatia maongezeko ya madeni ya kitaifa. Aidha, rais amekariri serikali yake haitachukua mikopo zaidi kulipa mishahara na kufadhili miradi ya kimsingi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende, upinzani umekariri nchi iko pabaya na kuitaka serikali kuacha siasa za lawama na badala yake kuweka mikakati kukwamua uchumi.
Kwa wiki ya pili watumishi wa umma hawajapata mishahara yao ya mwezi Machi, na kufikia sasa hakuna maelezo waziwazi kuhusu ni lini mishahara hiyo italipwa. Nipe nikupe kati ya serikali na upinzani kuhusu ni nani wa kulaumiwa ikishuhudiwa.
And there we now have the unveiling of the report.
Rais William Ruto katika hafla ya kuzindua rasmi ripoti ya utendakazi wa umma kwa mara ya kwanza akivunja kimya chake kuhusu mishahara ya umma, akikiri taifa lipo katika hali mbaya ya kiuchumi. Rais akihusisha kuzorota kwa uchumi na mzigo wa deni la taifa, akionekana kunyoshea kidole serikali iliyopita.
I know we had an issue of delayed salaries, which is, somebody said, it is the first time that we are having delayed salaries. Yes, it is the first time we are having delayed salaries. But it's also the first time we are having such monumental debts. I want to assure the country that that is managed. We have turned the corner.
Kuna shinikizo kutoka kila pembe kwa serikali kuu kuangazia tatizo la mishahara. Kiongozi wa taifa amesema serikali yake inatafuta mbinu za kutatua shida iliyopo. Hata hivyo, amefutilia mbali uwezekano wa kuchukua mikopo zaidi.
All I assure the country is this, the commitment I made that we are not going to borrow money to spend on recurrent expenditure, including salaries. That is the position of the government of Kenya. We will not do that. We will look for our taxes.
Ikiwa ni mara ya kwanza taifa kushuhudia matatizo kama haya, upinzani umeonya nchi huenda ikasambaratika kiuchumi iwapo serikali haitachukua hatua za dharura za kusuluhisha matatizo yaliyopo.
We are facing bankruptcy as inflation reaches new highs, food prices skyrocket, and the country's finances dry up. We believe that this near collapse of our finance sector is exacerbated by high government non-priority spending, high taxes that have hurt businesses, massive loan obligations to China, weakening shilling and foreign exchange reserves at their lowest levels ever.
Aidha, upinzani umelaumu serikali moja kwa moja kwa kuweka taifa katika hali mbaya ya kiuchumi, Azimio wakihoji kuna ubadhirifu mkubwa wa rasilimali za umma ndani ya serikali ya Rais William Ruto.
There is complete stoppage of priority development spending by the national government. The originally approved development expenditure by the national government for the financial year 2022-23 of Kenya shillings 715 billion was drastically reduced by half to Kenya shillings 393 billion under supplementary budget number 1 of this financial year. Despite this serious cut on the development expenditure budget, only Kenya shillings 162.5 billion has been released to some ministries, departments and agencies for development spending. Surprisingly, the Executive Office of the President has received Kenya shillings 1 billion out of its revised development budget of Kenya shillings 2 billion for luxuries such as new cars and furniture.
Haya yanajiri huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akitoa onyo kwa idara za umma na maafisa wa umma kuwa uzembe na utumizi mbaya wa mamlaka havitaruhusiwa.
I direct that the performance contracts for cabinet secretaries be aligned To the key government priorities as contained in the program-based budget and cascaded downwards to ensure that all public servants are working towards the common good of the country.
Maafisa hao wa umma itabidi wangoje kwa muda usiojulikana, serikali ikitafuta mbinu za kulipa mishahara yao. Henry Tende, Look Up TV.